Sasa leo bwana, kuhusiana na topic yetu ya leo, kuhusiana na unavyokaa kwenye wrong profession, it has a direct impact on your capacity kuzalisha. Yani wewe kama kazi huipendi, trust you me, itajulikana tu kupitia kazi, wewe kujituma, kujiongeza. Unajua mtu ambaye anahesabu sana overtime, hatupagi overtime, hatupagi overtime, mimi nakuja mapema kabisa. Nakwambia one of the telltale signs ya mtu ambaye anatafuta njia yote ya kulazimisha pesa ije, lakini thamani anataka kuongezea mwenyewe. Kuna mwingine atatazama habari mzima kabisa, upo sasa karibu sana hapa, tunatoa huduma moja mbili tatu nne. Yaani unaona mtu huyu naweza kaongea naye shida yangu akanisikiliza, mimi naona ni rahisi kudeal naye, lakini huyu mtu ambaye amechukia ataforce. Sio kama nyinyi mmewahi kupigiwa simu na umepiga simu customer care, huyo ambaye anaongea na wewe
Bado analilia lile jezi ya Simba.
Nini?
Yule mtu aliyekujibu vibaya wa jezi ya Simba au?
Achana na hiyo customer care.
Si ndio humo humo?
Huyu ni mtu mmoja tu, customer care Eti, hello, habari yako, naitwa fulani kutoka fulani fulani, naongea na nani, uko wapi?
In general.
Yaani naongea kama vile yani let it just siku ipite.
Ongea.
Eh?
Ongea nikusikie.
Yaani mimi tofauti ya customer care na baadhi ya kampuni, sio zote, baadhi. Nilipigiwa simu, nakumbuka siku ile natafuta ile hotel mtandao.
Yes.
Airbnb, sasa natafuta kwamba hebu nani hela yangu kama nimetapeliwa hivi.
Sio kama umetapeliwa, ulitapeliwa.
Nilitapeliwa. Sasa wala customer care niliongea na watu watatu tofauti. Mmoja wapo, wote kwanza walikuwa wanaongea na mimi kwa heshima. Eti mmoja anaitwa Eduardo. Sasa anaongea na mimi, nikamwambia wewe unaongea na mwanaume mwenzako unajua. Anambia, hello, how are you? My name is Eduardo. Let me get this right. Am I speaking to so so? Yes, okay. So first of all, very sorry. I'm very sorry this happened to you. Please explain more. Yaani wewe unatamani kumwambia, alinilipa nikaiba usiku wa manane saa 5 nimekaa kwenye baridi. Aka, oh, I'm so sorry. I'm so sorry. Yaani unahisi jamaa yuko empathetic, nimelia. Lakini that service level ni kwa sababu huyo mtu amekuwa trained, lakini kwa somehow ndani yake amejiongeza.